Napoleon Bonaparte alikuwa na ndoto za kuwa kama Julius Caesar. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Modagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kwanza ifahamike kwamba Napoleon Bonaparte alitawala Ulaya na kuwatingisha kwa kipindi cha miaka 15. Kuna kipindi katika ulimwengu wa history wanaita Napoleonic Era, kwamba kilikuwa kipindi cha mbabe Napoleon, maana alitawala na alikuwa katika ubora wake. Alikuwa anapenda vita kuliko kula. Alikuwa akisikia tu ngwe upande wa pili, basi anakula na wewe sahani moja. Aliingia vitani na yeye kupambana. Walimuogopa mno wazungu kwa wakati huo. Katika moja ya mapambano ambayo alimwaga damu nyingi sana ndani siku moja, lilikuwa ni lile pambano la Borodino, ama wazungu wanaita Battle of Borodino. Pambano hilo lilianza mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1812, Napoleon Bonaparte akiwa katika safari ya kuelekea Moscow. Battle of Borodino ilihusisha wanajeshi zaidi ya 250,000 kutoka pande zote mbili. Ndani ya siku moja walikufa zaidi ya 70,000 na wengine kuachwa hawajitambui. Katika vita vyote ambavyo Napoleon Bonaparte amepambana, basi mapambano ya Borodino yaliweka records ya kuwa na mauaji mengi ndani ya siku moja. Pambano lilidumu kwa muda wa siku 7 na Napoleon akasonga mbele zaidi kuelekea Moscow na kukuta wahuni wamechoma jiji la Moscow moto na rais hakuna, wamekimbia. Akipigania vita kwa maisha yake yote kwenye French Revolution mwaka 1789, jamaa alikuwepo. Kwenye mapinduzi ya mwaka 1799, jamaa alikuwepo. Alipoingia madarakani alikuwa anapiga nchi moja kwenda nchi nyingine, yaani ilikuwa ni zamu kwa zamu, anachapa huku, kesho anahamia kwa mwingine. Yaani ulikuwa ukisikia vita basi hakuna mwingine, alikuwa ni Bonaparte. Wazungu wakaumiza kichwa nyakati hizo, wakaziita Napoleonic Era ama Napoleonic War. Kwanza mpaka mwaka 1812 alikuwa na jeshi la watu milioni 1. Usichukulie poa Afrika, hakuna nchi yenye wanajeshi milioni 1. Mbinu aliyokuwa anatumia ilikuwa ni total war. Akija basi uchague mawili, kukimbia ama kufa. Warusi hawakuwa wajinga kuchoma jiji la Moscow na makanisa 1600. Kwanza alianza mambo ya kijeshi akiwa na miaka 9. Alipofikisha miaka 15 alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Wakubwa walimpigia magoti kwa uweledi wake jeshini. Hii hujawahi kuota naamini. Kwanza alikuwa anapenda sana kuvaa kimodo. Alikuwa anapenda kuvaa minyonyo, yani chupa. Kwanza alikuwa anapenda kuvaa Travolta balaa. Vitani alikuwa hafai. Nyumbani kwao wote walikuwa hawafai. Alipenda ubabe, alipenda utajiri, alipenda wanawake wazuri, warembo, ila kwenye mahusiano hakuwa mzima sana. Yeye aliwaza kutoa roho za watu na kuitawala dunia. Je, unamfahamu role model wa Napoleon Bonaparte? Basi fahamu kwamba Bonaparte alikuwa anavutiwa sana na Julius Caesar, mbabe na mtawala mkuu wa Roma. Alikuwa anataka kuwa kama Julius Caesar. Hembu tumalizie na hii hapa kwa leo. Napoleon alienda Roma akamkamata na kumteka Papa Pius, kiongozi na mkuu wa Wakatoliki duniani. Alimwambia Papa ampigie magoti na kumwabudu. Papa akagoma, akamkamata na kumpeleka Ufaransa. Papa akafia gerezani. Binadamu hatukosi maadui kabisa, hawa huwa wapo tu. Napoleon Bonaparte alikuwa na maadui wakubwa watatu ambao walikuwa wanamsumbua. Wa kwanza alikuwa Mwingereza, wa pili alikuwa Urusi na watatu alikuwa mwanahistoria mmoja na mwandishi wa vitabu. Huyo alifahamika kama Madame de Stael. Kwa jina lake alifahamika kama Madame Anne de Stael. Ndiyo mwanahistoria pekee aliyekuwa anamkosoa Na kumfahamu vyema Napoleon, mwanamama huyo alizaliwa mwaka 1766. Itaendelea. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.